Tuelekee mkoani Shinyanga ambapo wafanyabiashara 11 wa wilaya ya Kahama wanashikiliwa na polisi katika mkoa huo kwa tuhuma za kuchakachua shehena ya bidhaa mbalimbali ikiwemo sukari ambayo iliingizwa nchini na kisha kufungashwa upya kwenye mifuko inayoonekana kwamba ni ya viwanda vya hapa ndani. Steven Wang'anya na taarifa ifuatayo kutoka Shinyanga.
Wafanyabiashara hao wasio waaminifu na bidhaa zao wamekamatwa kwenye maghala wanakoendeshea shughuli hizo haramu baada ya msako mkali ulioendeshwa na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Shinyanga chini ya mwenyekiti wake mkuu wa mkoa huo Zainabu Telaki.
Imetuchukua muda mrefu kupata taarifa za kiintelijensia ili kupata hawa watu. Tumefanya kazi kubwa sana kutumia watu ambao ni wazalendo, kutumia vyombo, taarifa mbalimbali mpaka kuhakikisha kwamba tumewapata hawa watu kwa majina. Na mimi nikuambie, wakati tunakuja hapa hatukuja kubahatisha. Tumekuja wakati tuna taarifa sahihi, tuna habari za kutosha. Kwa hiyo tulikuja tukijua kuna nini, hatukujua mzigo uko kiasi gani, lakini tulijua kuna sukari ya nje, lakini tulijua kuna mifuko ambayo inazalishwa kinyume cha taratibu, na ninyi wenyewe mmeiona. Kwa hiyo ninawaomba Watanzania na wananchi wa Kahama, uzalendo wetu tuutangulize mbele.
Mkuu huyo wa mkoa akawataka wananchi kutofumbia macho matendo maovu katika jamii, kwani yanahatarisha maisha yao.
Naibia Watanzania, kwa sababu kama unapunguza uzito wa bidhaa unamwibia Mtanzania. Lakini wale tuliowakuta wanapaki sukari ya nje wanaharibu maendeleo ya viwanda ambavyo viko kwenye nchi yetu.
Naye meneja uendeshaji na operesheni wa kiwanda cha sukari cha Kagera Abel Magesa akabainisha kuwa biashara hiyo imekuwa kikwazo katika biashara zao.
Tangu tumeanza kufanya operesheni za utafutaji wa chakachuaji wa bidhaa za viwandani, hatujawahi kupata operation ambayo imekuwa powerful na yenye majibu yenye mtazamo chanya kama tulioifanya safari hii katika mkoa wa Shinyanga na wilaya hii ya Kahama.
Nao baadhi ya wafanyabiashara hao wakaeleza namna walivyokuwa wakifanya shughuli hizo.
Hapana, sio kweli. Sukari hii ni ya Manyara na tumeichukua kiwandani kwa jina langu na imefika kwa wakati ambao ni mwafaka.
Sukari ya nje inakuwa na bei ya chini kuliko sukari ya nje. Sasa mteja anapokuja anachukua sukari ya nje na ananunua mifuko ya ndani, anafaulisha kwa ajili ya kupata unafuu wa kufanya biashara.
Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Shinyanga, zoezi la ukaguzi na uchunguzi wa wafanyabiashara wasio waaminifu ni endelevu ili kuhakikisha wanabaki wafanyabiashara wachache na waaminifu. Steven Wang'anyi, Kahama, Shinyanga.